Kwa majina anaitwa Tito Paulo Masele, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Ofisi yangu haikuwa na taarifa kabisa na maandamano yale ya vijana waendesha pikipiki jina maarufu bodaboda. Lakini niseme tu kwamba vijana wale pamoja na kwamba wamefanya kazi hiyo ya maandamano ya amani kupinga kauli ya kuambiwa kazi ya bodaboda ni laana, niseme kwamba wametenda haki tu, kwa maana kwenye nchi hii ya Tanzania hakuna mtu yeyote ambaye hajawahi kuitumia bodaboda, iwe katika maisha yake ya kawaida. Anaweza akamwagiza bodaboda, bwana nifuatie kitu fulani sokoni, mtu analetewa mahitaji yake nyumbani. Ina maana kwa namna moja au nyingine yule mtu atakuwa ameipanda bodaboda. Kwa hiyo hata mimi niungane nao tu wale vijana wa bodaboda kwamba na mimi nalaani vikali kuitwa kwamba kazi ya bodaboda ni laana. Kazi ya bodaboda ni sawa na kazi zingine zozote zile za uzalishaji mali. Watu wanasomesha kwa ajili ya bodaboda, watu wanajenga nyumba kwa ajili ya bodaboda, watu wananunua magari kwa ajili ya bodaboda. Niseme tu nchi yetu hii ya Tanzania ikiongozwa na mama yetu Mama Samia, mimi niseme miradi yote na vijana wote ukichukua na kundi zima la wamachinga, serikali hii inawapenda sana na ndio maana inawatengea maeneo ya kufanyia biashara. Ukiangalia utaona kwamba wale watu ambao kwamba machinga walitengewa mazingira, lakini hali kadhalika kuna kipindi watu walizuia hao waendesha bodaboda kuingia miji mikuu, lakini ilitokana na sababu kwamba vijana hawa ndio wanasafirisha wa abiria wa kila aina na tunatumia usafiri wa haraka. Ukiangalia kama majiji makubwa kama Dar es Salaam, misongamano ya magari ni mikubwa, lakini bodaboda wao ndio wanakuwa wanakuchukua wewe, wanakuwahisha kadi unavyotaka kuwahi. Kwa hiyo niseme kwamba vijana hawa nawaunga mkono kulaani na kupinga vikali kauli iliyotolewa na Lema juu ya kwamba kazi ya bodaboda ni laana. Yeye mwenyewe anatumia bodaboda hapo katika maisha yake. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, sisi kwa Tarime hii vijana wa bodaboda tunawaheshimu, tunakutana nao mara nyingi na tunazungumza na tunatatua changamoto zao. Tumewahi kukutana tukafanya kikao nao na afisa maendeleo ya jamii. Halmashauri yetu ya mji wamejipanga vizuri kabisa kuitumia ile 4% ya vijana, 10% watakopeshwa vijana pikipiki, na mkopo ule wa halmashauri wa 10% katika mikopo ile ya kawaida ukichukua milioni 2 utarudisha milioni 2. Kwa hiyo vijana wameshajiorganize kuchukua mikopo ile ili waondokane sasa kuondoka kwa watu ambao wanawatumia kama madereva bodaboda, wawe wamiliki wa chombo cha usafiri cha bodaboda ambacho mikopo yao itakuwa inarudishwa kwa utaratibu ule. Kama kuna swali jingine waandishi wa habari, mimi niseme tu kwamba mimi nawashukuru wale vijana wote walioshiriki maandamano haya, na niseme tu serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inalitambua vizuri sana kundi la bodaboda kwamba ni wazalishaji wa uchumi na walipaji wa kodi wazuri, kwa sababu kadi unavyoenda kuweka mafuta ina maana unachangia katika pato la serikali ya Tanzania. Kwa hiyo nione kwamba vitu vyote vilivyofanyika kwa siku ya leo, mimi naungana nao, nipo pamoja nao, na mimi nalaani vikali sana kauli ya Lema ya kusema kwamba kazi ya bodaboda ni laana. Yeye ndio atakuwa na laana na yeye mwenyewe, niseme hivyo.